Niko na wachungaji na viongozi, wasimame tu wa viongozi wa assemblies, simameni tu mupunge katika wilaya hii ya Navakholo. Wake wa wachungaji kuhudhuria haya matanga wataleta mama, kuna neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama.
Hili wakiongozwa na General Superintendent Reverend.
Lakini sisi watu ya Mulembe mpaka tuulizane. Wagalatia walituambia una macho na hauoni, una masikio na hausikii, uko na mwili ya kuguzwa, unaguzwa na mdudu na hausikii nini na kuguza. Nani alikuroga wewe Mluhya? We must ask ourselves, why are we criticizing Musalia yet Musalia anacheza namba yake pale mbele? Let us not criticize Oparanya, wacha yeye acheze hiyo namba yake, lakini wakati ikifika ni lazima tuulize nani ako kwa debe, Mluhya wetu mgani ako kwa debe. Hapa mahali pako na contest ya kotini, mwenye hapa mwenye alijenga na mambo ya kotini na Mumias Sugar yote iko kwa vitabu, inaitwa Task Force ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Oparanya akiwa chairman, yeye na waziri wa kilimo. Kwa hivyo ni vizuri tuambie Mheshimiwa Oparanya kwamba now that chief whip wa County Assembly yuko hapa, yeye asukume kule Nairobi ambapo alipeleka hiyo report ya task force ikuje bunge. That report is not in parliament, iko between Governor Oparanya na State House ambapo imeenda, so that ikikuja bunge mimi nichukulie pale. We want to resolve the issue of this weighbridge through the task force report so that we correct things once and for all.